Kilichotokezea ni, mimi naweza kusema ni uhuni tu. Ni uhuni ambao kwa mtu yote anayefuatilia siasa za Tanzania si jambo la ajabu au kama halijawahi kutokezea. Mimi binafsi mara nyingi nimewahi kusema kwenye majukwaa, kwenye mazungumzo mbalimbali kwamba ofisi ya msajili bahati mbaya sana imejiaibisha na kujishusha hadhi mpaka kuonekana kwamba vile ni ofisi inayotumika kupendelea upande mmoja na kutumikia maslahi ya dola, ambayo bahati mbaya dola yenyewe nayo imeamua kujivika nguo ya Chama cha Mapinduzi na kushindwa kutenganisha shughuli zake na shughuli za chama. Na nalisema hili kwa sababu ofisi ya msajili inajulikana katika kazi iliyojibebesha ya kuvihujumu na kuviparaganya vyama vya upinzani na viongozi wa vyama vya upinzani. Sisi wenyewe hapa ni mfano hai. Nakumbuka kadhia iliyotokezea wakati ule chama tulichokuwepo, kiasi gani ofisi ya msajili ilitumika kukihujumu chama kile, na baadaye kwa sababu ni mpango mzima wa dola mpaka mahakama ikatumika kufanya alichokifanya. Kwa hivyo kilichotokezea ndani ya kipindi hichi ilikuwa tunaamini kwamba ni mkakati ambao unaratibiwa na dola wa kumtafuta mmoja katika waliokuwa wanachama wetu, akaandika barua ili kuipa uhalali ofisi ya msajili sasa kutekeleza kile ambacho imekifanya. Barua ya nini? Barua ya kusema kwamba mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano ndugu Luhaga Mpina kwamba hakutimiza masharti ya kikanuni, kwanza ya kuwa mwanachama na baadaye uteuzi wake wa kuwa mgombea wa urais. Mambo ambayo yote si kweli, kwa sababu baada ya barua iliyoandikwa na Mona Lisa na baadaye barua ambayo iliandikwa na ofisi ya msajili kwetu, tulitoa maelezo ya kina yanayojitosheleza, na baadaye wakaitisha kikao cha pamoja kati ya Mona Lisa na uongozi wa chama chetu ambao ulijumuisha katibu mkuu na mwanasheria mkuu wa chama chetu ndugu Omar Said Shaban, na hoja zote zilipanguliwa kwa kuonesha kwamba hiyo kanuni wanayoizungumzia haipo tena, ni kanuni ambayo ilishafutwa, na kama wanazungumzia kanuni ya 2022 ni kanuni ambayo ilitungwa kwa ajili ya uchaguzi wa ndani ya chama kupata viongozi wa chama, sio kupata wagombea wa chama wanaowakilisha katika uchaguzi wa nchi, iwe uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano ama uchaguzi wa Zanzibar. Na kwa vyovyote vile ni kituko katika sheria kinaitwa ni absurdity, kwamba msajili leo kujivisha yeye mamlaka ya kwamba yeye anazijua zaidi kanuni za ACT kuliko ACT wenyewe, sababu hizi ni kanuni za ndani ya chama, bila shaka zinatafsiriwa kwa mujibu wa katiba ya chama, na wenye mamlaka kuzitafsiri ni ACT Wazalendo wenyewe kupitia vyombo vyake. Hakuna chombo chochote cha ACT ambacho kimehoji hilo, lakini msajili kajivika madaraka ya kutafsiri kwamba ati yeye anazielewa vizuri zaidi kanuni za ACT Wazalendo na mazingira ya kutumika kwake kuliko kilivyo chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo nasema haya yalikuwa yameshapangwa, na kilichotokezea ni kile kile kwamba hatua zote ambazo zimepitishwa zilikuwa ni kujaribu kuweka mazingira ya kuhalalisha kile ambacho ofisi ya msajili miaka yote imekuwa kikifanya cha kuhujumu vyama vya upinzani. Na tunajua kwamba kwa mara hii kuna hofu, kuna panic kubwa sana kwa upande wa dola, kwa sababu wanajua kwamba mgombea wao wa urais wa Jamhuri ya Muungano hatoshi, kama ambavyo mgombea wao wa urais wa Zanzibar hatoshi. Na baada ya mikakati iliyofanywa kuvihujumu vyama vingine, chama ambacho kimeonekana kwamba ni tishio, mgombea ambaye ameonekana kwamba ni tishio kwa CCM na kwa mgombea wa CCM ni mgombea Luhaga Mpina wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo haya yaliyofanyika yamefanywa ili tu kuhujumu uchaguzi kwa mara nyingine na kumfanya mgombea wa CCM asindikizwe na wapambe wake kutoka vyama ambavyo vyote vimedhaminiwa na dola na kumuondoa mgombea ambaye anajulikana kwamba huyu ndio angeweza kumpa challenge, huyu ndio angeweza kumpa wakati mgumu, na mgombea ambaye alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi huu. Kwa hivyo hicho ndio kilichotokeza.